Pili. Semaji, nimewambia kwamba wewe ndo msemaji pekee ambaye una PhD Tanzania. Yaani tuna msemaji ambaye ni daktari pia.
Swadakta, swadakta.
Bana, nikupongeze sana kwa yale yote ambayo yanaendelea kwa sasa. Kwanza nimetupia uzi wa IA Sports Club, si ndio?
Ndio. Mweupe au umetupia mweupe au rangi upi?
Tutawajuza pia. Nimetupia uzi.
Rangi ipi?
Mi navaa uzi wa nyumbani bwana.
Ah, wa blue umetisha sana.
Wa blue. Yeah, lakini kabla tujongelea kuhusu uzi unapatikana vipi, kwa sababu wengi wanauliza pamoja na timu ya IA Sports Club. Bana, najua huko Shimmuta huko Morogoro na nasikia tumetoa kipigo kizito huko.
Yaani tumetoa 5G kwa timu ya Institute of Adult Education IAE ambao mechi ilipigwa muda wa saa 2 asubuhi. Yes, na tumetoka na hat-trick. Mfungaji mmoja anaitwa Mahiri amefunga goli 3 na fullback yetu Tryphon amefunga goli 2. Ya, ndio.
Vibe likoje?
Na kama mashindano haya yangekuwa yanaenda dakika 90, tunaenda dakika 60. Kipindi cha kwanza dakika 30, kipindi cha pili dakika 30. Ingekuwa ni dakika 90 tungeongelea mengine, tungekuwa na goli hata 10.
Bana semaji, kwa wale wengi ambao walikuwa waamini kile ambacho tulikuwa tunakizungumza kwenye The Scoreboard hapa, tulikuwa tunasema kwamba IA Sports, timu ya chuo cha Uhasibu Arusha IA Staff, raundi hii tumejipanga na iwe mvua iwe jua, huko Shimmuta lazima tufanye makubwa, lakini tumeanza kwa goli 5-0. Mchezo umeutazama vipi na kile ambacho tunakitegemea kitatokea? Ni kweli kinaweza kikatokea tukachukua ubingwa Shimmuta msimu huu?
Niwaahidi tu mashabiki wote wa timu ya IAA Staff pamoja na uongozi kwamba mwaka huu tunakuja na kombe. Kwa jinsi timu ilivyocheza leo, wale watu tuliocheza nao, ile timu tuliocheza nao leo wameshambulia mara moja kama sio mara mbili.
Shambulio ni moja tu.
Na ni moja tu, tulikopo tunacheza half. Ndio.
Bana sawa, tunatamatisha hivyo kwa ishu ya Shimmuta. Niwapongeze sana na hii itakuwa ni taarifa nzuri pia kwa mkuu wa chuo cha Uhasibu Arusha Profesa.